Kwa zaidi ya miezi 3 sasa, wanaume hawa wenye asili ya Ethiopia wamekuwa wakiishi kwenye mazingira magumu bila chakula na maji ya kutosha, miili yao ikionyesha mateso waliyopitia, wengi wakijielezea tu kwa lugha yao asili.
Kula na siku moja anapitisha siku ingine anakula tena, kunywa maji tu kila siku, afanya kulala analala chini tu.
Nina shida mingi sana, nimelala chini, hata shida tu tembea kwenye mguu siku 3 kwenye mguu tembea, watu wa Kenya tatu napiga, lakini hata sasa hivi mimi natokea kwenye Ethiopia miezi 4.
Wanadai kupewa ahadi ya ajira mjini Moyale na badala yake kusafirishwa hadi eneo la Kitengela na kufungiwa kwenye jumba moja eneo la Milimani.
Hii shida yetu, alafu saizi anasaidieni basi ontoke na umbani yetu, ajui umbani yetu, baba yetu ajui, kaka yetu ajui, kulale tu huko msiku ndani tu.
Polisi wakiongozwa na afisa mkuu wa kituo cha Milimani Nathaniel Adika waliongoza msako kwenye jumba hilo baada ya kupokea ripoti ya shughuli zisizoeleweka kwenye jumba hilo na kuwapata raia hao ambao 44 kati yao wako chini ya umri wa miaka 18. Kulingana na kamanda wa kaunti ndogo ya Isinya Anson Kaloki, raia hao watafikishwa kotini kabla ya kurudishwa nchini Ethiopia. Uchunguzi kwenye kisa hiki bado unaendelea. Faith Ndeto, Undugu TV.